Bwana Yesu Kristo, wewe uliye mfalme wa wafalme na Bwana mabwana, kwa jina lako Yesu tumefika mahali hapa na kuyabadilisha ya maji kwa damu yako ya thamani, na hiki kisima kiwe cha kwako, na uwe mto, sio kisima, uwe mto ambao na ni mto unaotembea. Bwana Yesu Kristo, tunabadilisha kuwa jina lako Yesu Kristo. Mto huu ukatumike kwa ajili ya kuwabatiza na kuwazamisha watoto wako wanaotakiwa kuzamishwa ili wazaliwe kuwa wapya katika jina lako Yesu Kristo. Ninabadilisha na kuweka ufalme wako katika anga la mahali hapa na ardhi na mimea na nyama kile kilichopo hapa, na kufunga ufalme mwingine wote usijipenyeze kwa hila kwa namna moja au nyingine, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Lai. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii. Robert, sema siko tayari mimi kufungiwa nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa jinsi isivyo sawasawa.
Siko tayari mimi kuingia nira pamoja na wasioamini kwa jinsi ilivyo sawasawa, kwa jinsi isivyo sawasawa.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani
Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza?
kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Tena pana ulinganifu kati ya Kristo na Beliari?
Au mimi niaminie nina sehemu gani pamoja na asiyeamini?
Au mimi niaminie nina sehemu gani pamoja na asiyeamini?
Tena pana mapatano gani
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana mimi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba atakaa ndani yangu na kati yangu atatembea, atakaa kati yetu na kati yetu atatembea, naye atakuwa Mungu wetu, naye atakuwa Mungu wangu, nami nitakuwa mtu wake.
Maana mimi hekalu la Mungu, kama Mungu alivyosema atakaa ndani yangu, kati yangu atakaa, naye atakuwa naye atakuwa
Kwa hiyo natoka kati yao ya wasioamini, kutoka kwenye asili ya baba yangu.
natoka. Kwa hiyo natoka kati yao wasioamini, kutoka katika
Mtaje jina la kwanza, baba yako na mama yangu, natoka kwenye asili ya ukoo wao, kabila zao, jamaa zao na mifumo yote iliyo kinyume na jina lako Yesu Kristo.
Edward mama yangu, mfumo wote kinyume na jina tengwa nao
Ninatengwa nao kwa jina lako Yesu Kristo. Sitagusa kitu kilicho kichafu.
sitagusa kitu
Yesu, nikaribishe, uwe baba kwangu, nami nitakuwa mwanao katika jina la Yesu Kristo. Ee mfalme wa falme, kwa neno hili nimejitenganisha na asili zote za uovu kwa jina la Yesu Kristo, na kuanzia sasa nitaenenda kwa Roho, wala kamwe sitatimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili.
za uovu sasa na kama sitatimiza tamaa za mwili, maana mwili utamani kushindana na roho kushindana na mwili.
Hizi zimepingana, hata siwezi kufanya ile ninataka.
Hizi zimepingana, sasa siwezi kufanya ninavyotaka,
Lakini kuanzia leo nitaongozwa na Roho,
lakini kuanzia leo nitaongozwa na nitakuwa chini ya sheria.
sitakuwa chini ya sheria tena. Matendo yote ya mwili leo yanazikwa, yanayonihusu, ambayo nayafahamu katika jina la Yesu Kristo na nisiyoyafahamu.
Matendo yote ya mwili leo yanazikwa, yanayonihusu ambayo nayafahamu
Uasherati unazikwa, uchafu unazikwa, ufisadi unazikwa, ibada ya sanamu inazikwa, uchawi unazikwa, uadui unazikwa, ugomvi unazikwa, wivu unazikwa, hasira inazikwa, hasira inazikwa, fitina inazikwa, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo nayazika kwa jina lako Yesu Kristo.
uasherati inazikwa, hasira inazikwa, fitina inazikwa, baraka
Kwa kuwa awali nalikuwa mfu kwa sababu ya makosa na dhambi
kwa nilikuwa mfu wa makosa na dhambi ambayo niliziendea zamani
ambazo niliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu,
kwa kufuata kawaida ya ulimwengu
Yesu Kristo, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
na kufuata mfalme wa uwezo wa anga,
roho yule atendaye kazi
wala yeye atendaye kazi sasa ukaona kuasi.
sasa kaona wakuasi. Bwana Yesu Kristo, leo mimi natoka huko kamili kwa jina lako Yesu Kristo, ili nitimize agizo ulilosema, aaminie na kubatizwa ataokolewa.
Bwana Yesu Kristo ulisema na kubatizwa ataokolewa.
Ninakuamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu.
Maisha yangu kwa hiyo leo niko tayari
Kwa hiyo leo niko tayari kubatizwa, kuuzika utu wangu wa kale na asili yote katika jina la Yesu.
utu wangu wa kale na asili kwa jina la Yesu.
Amen. Utakuja mpaka huko? Njoo. Haya, nyosha mikono yako. Hakikisha miguu kucha ionekane. Nani? Nipe. Umzuie miguu kusie kapande juu. Kwa muda dakika chache, vuta kwanza pumzi ya kawaida.
Nguvu ya ajabu.
Mikono yako, hakikisha mikono yako isionekane juu. Ifanye kama unafunga wimbo wa taifa au unaimba gwaride.
Wa Yesu.
Nitafunga pua yako dakika chache tu, sawa?
Hapa sio pale hapo weza kaonekana.
Anaonekana?
Hapo weza kaonekana.
Anaonekana?
Halafu
Bwana hapa mbele.
au asogee kidogo mbele hapo.
Sogea mbele kidogo.
Sogea kidogo kwa sababu bado huko kuna
Hapa.
Hapa tayari.
Hapa tayari.
Hapa tayari.
Nyosha mkono. Dakika chache tunaenda. Onyesha tu. Ni Robert mwanzo.
Nguvu ya ajabu
Kafunga hapo kidogo, ushavuta pumzi. Sio kafungue mdomo nitakapo.
kweli mwa Yesu Mwokozi Yesu,
Sawa, dakika chache. Bwana Yesu Kristo, tunamzika kwa jina lako Yesu Kristo Robert. Na huyu anayefufuka sasa anaitwa Joel. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, huyu ni Joel. Utu wake wa kale umezikwa na matendo yake yote na mambo yote ya uasi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, mtambue sasa huyu ni Joel. Damu ya Yesu Kristo ikamfunike na nguvu ya Roho Mtakatifu ikamjilie juu yake kivyote, katika nafsi yake, katika roho yake na mwili wake, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, Yohana katika neno lako Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 5, mpe roho ya hekima, roho ya ufahamu katika jina lako Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo huyu ni kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Simama.
kwa jina la Yesu.
Simamia pale. Au unataka kumsaidia ndugu yako?
Hongera sana. Utazaliwaje mara pili?
Mfalme wa wafalme na Bwana Bwana Yesu Kristo, tunatimiza agizo lako la kubatizwa. Tazama watoto wako wamekuja mbele yako saa hii, anakwenda kubatizwa, kupata jina jipya na kuingizwa katika ufalme mpya wako Yesu Kristo aliye hai. Katika kila asili iliyokuwa ikifuatilia katika maisha yake inatenganishwa naye kwa neno lako Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, mimi Edson najitenga na asili ya baba yangu na mama yangu kwa neno lako, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18. Siko tayari tena kufungiwa nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa neno lako ninatoka kati yao, ninatengwa nao, sitagusa kitu kilicho kichafu. Roho Mtakatifu anisaidie. Baba Mungu, wewe utakuwa baba yangu nami nitakuwa mwanao wa kiume. Katika jina la Yesu Kristo nimepokea na niko tayari kutembea katika amri, sheria na hukumu zako Bwana Yesu Kristo. Ninakuomba Bwana Yesu Kristo, leo hii nianze kuenenda kwa Roho, wala sitatimiza tena kamwe tamaa za mwili. Ninakuja kwa neno lako, Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 hata ule mstari wa 21. Yesu Kristo, leo hii kwa mamlaka yako na neno lako iliyo hai, ninazika matendo yote ya mwili kutoka kwenye asili ya baba yangu na mama yangu na yeyote ambaye alikuwa akifuatilia hatima maisha yangu kwa ufahamu wangu ama nje ya ufahamu wangu. Matendo hayo ni aina yote ya uasherati, uchafu aina yote, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana nayo, ninayazika kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Nami nausulubisha mwili wangu pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake mbaya kwa jina lako Yesu Kristo na kwa neno lako li hai. Nilikuwa mfu kwa sababu ya makosa na dhambi zangu ambazo niliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho ile atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao nami zamani nalienenda kati yao katika tamaa ya mwili, nilipotimiza mapenzi ya mwili na nia, nikawa kwa tabia mtoto wa hasira kama nao wengine. Bwana Yesu Kristo, ninakuamini kwa wewe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu kivyote. Amen. Shika mkono wako. Umekumbuka mtoto kufanya. Utalala kwa upande wa kulia kidogo. Utaziba pua yako kuvuta pumzi kidogo, dakika chache tu. Bwana Yesu Kristo, tunaenda kumzika Edson kwa jina la Yesu Kristo, na anayefufuka sasa ni Godson, Godson, Godson kwa jina la Yesu Kristo.
Karibu Roho Mtakatifu ndani yake, karibu Roho wa Bwana, karibu Roho wa Bwana, karibu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana Yesu Kristo ndani yake. Ninakaribisha uvuvio wa Roho Mtakatifu na tunda la Kristo la Roho. Roho Mtakatifu liwe juu yake kivyote, ukamfanye kuwa kichwa kiroho, kinafsi na kimwili kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, ukutane na nafsi yake, ukutane na roho yake na mwili wake kuanzia leo kwa jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ukamfunike kwa damu yako ya thamani na ruhusu nguvu ya Roho yako Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amina. Amina. Amina.
Hongera sana. Hongera, hongera kiumbe kipya.
Kipya.
Hongera, hongera kiumbe kipya.
Hongera. Hongera
Sema Bwana Yesu, naja kwako jinsi nilivyo.
Bwana Yesu, naja kwako
Bwana Yesu Kristo, umesema aaminie na kubatizwa ataokolewa.
sema aminiye na kubatizwa
Ninakuamini Bwana Yesu Kristo kwa wewe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu.
wewe ni Bwana
Ninajisalimisha kwako nikijitenganisha na asili ya baba yangu na ya mama yangu, koo na kabila zao, kwa namna yoyote na maagano yote niwahi kukutana nayo ambayo yako kinyume na jina lako Yesu Kristo.
salimisha kwako na kabila zako Yesu
Ninajitenga kwa Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 6, na kwa neno lako wa Korintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18.
mstari wa kwanza
Kwa jina la Yesu Kristo nimeamua kukufuata Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ninabadilishwa leo ili kuwa kiumbe kipya, na yale ya kale yote yanazikwa, matendo yote ya mwili, kimawazo, maneno na matendo yamezikwa kwa jina la Yesu Kristo. Siko tayari tena kufungiwa nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
na wale wasioamini jinsi isivyo kwa maana kuna urafiki kati ya haki na tena kuna shirika kati ya nuru na giza.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Majina yote ya kurisi ninajitenga nayo, na maagano yote yake na maagano yake kwa jina la Yesu Kristo.
Majina yote ya majina
Nimetambua leo ya kuwa mimi ni hekalu la Mungu aliye hai wa Bwana wangu Yesu Kristo, kama Mungu alivyosema ya kwamba atakaa ndani yangu na kati yangu atatembea, naye atakuwa Mungu wangu nami nitakuwa mtu wake.
hekalu la Mungu aliye hai, Bwana wangu Yesu Kristo, kama Mungu alivyosema ya kwamba atakaa ndani na katikati yangu atatembea, naye atakuwa Mungu wangu nami nitakuwa mtu wake.
Kwa hiyo ninatoka kati yao wasioamini, wasiomwamini Yesu Kristo, ninatengwa nao.
Kwa hiyo ninatoka kati yao wasiomwamini, ninatengwa nao.
Bwana umesema nisiguse kitu kilicho kichafu.
Bwana amesema nisiguse kitu kilicho,
Unisaidie Roho Mtakatifu nisiguse kitu kichafu.
unisaidie Roho Mtakatifu nisiguse kitu kichafu.
Ee Bwana Yesu Kristo na Mungu Baba, nikaribishe uwe kwangu Baba, nami niwe mtoto wako wa kike katika jina la Yesu Kristo.
Ee Bwana Yesu na Mungu Baba, nikaribishe uwe kwangu Baba, nami niwe mtoto wako kwa jina
Ninapokea uwezo huo na kibali hicho katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo, leo hii ninachukua chapa na muhuri
Kwa Bwana Yesu leo hii kwa chapa na muhuri
wa jina lako.
kwa jina lako.
Anaenda kuzikwa. Naziba kidogo pua yako, mikono yako usiweke chini, mikono ingize ndani na miguu yake isitokee. Kwa dakika chache tu, vuta pumzi kidogo, shavuta. Usivute tena kipila kwenye maji. Tulia hiyo. Sawa. Ninamzika kwa jina la Yesu, ninamzika Angel. Na anayetoka ni Dori kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Kwa damu.
Ombe Roho Mtakatifu, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu juu yake katika jina la Mwokozi Yesu Kristo.
Batiza kwa Roho
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo. Na ruhusu uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya Dori, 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 Dori au Dorcas kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Kristo.
Yesu kutoka mbinguni.
Umesema Dori na Dorcas?
Roho Mtakatifu.
Doli.
Roho Mtakatifu.
Dori kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Kristo, damu ya Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu juu yake, nguvu ya Roho Mtakatifu juu yake kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, uwepo wako na uwe juu yake sasa, uwepo wake na juu yake, uwepo wako juu ya Dore, uwepo wako juu ya Dore, uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Makamanda, njoni. Fungua. Njoni hapa, njoni huko. Wote wote wote. Roho Mtakatifu. Msimame taratibu, mwangalie muhifadhi kwanza wanaposimama mama. Hiki.